Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Amina.
Leo kama mnavyofahamu, leo ndio wanasema ndio tunazika mwaka, tunafunga mwaka.
Ndio,
Sasa huwa kuna kuwaga na vurugu vurugu zake, watu kuwasha moto, sijui kuchoma matairi na nini. Hilo jambo hilo utakutana na sisi kwenye ile sura yetu tunaijua, ambayo kiwango cha nguvu kitakachotumika kitategemeana na kiwango cha purukushani.
ni kweli. Upurukushaji.
Siku hizi huwa tunakwenda kwa ustaili ya tennis, ta ta inarudi kwa force ile ile.
Ndio. Ndio.
Tunafahamu tennis, ukitaka kujua habari ya nguvu itakayotumika, kwa hiyo ukipiga kwenye ukuta ile tennis inakurudia, ndio nguvu itakayotumika katika jambo hili. Sisi hatutaki kusikia mambo ya ajabu ajabu sana. Haya mambo ya kuwasha moto, sisi tumetengeneza barabara hapa, tunamshukuru rais wetu, ametusaidia, ametujali, ametupa heshima kubwa ya kujenga barabara za kisasa.
Ndio.
Alafu tunakuta mtu anachoma matairi humo ndani.
Na ipendezi.
I say itakuwa vurugu ambayo hamjawahi kuona. Hiyo vurugu itakuwa ni kubwa sana. Nikute mtu anachoma mimi lami hapa kwa gharama, sisi tumefanya gharama kubwa hapa. Hivi hiyo mtindo wa kizamani sana umepitwa na wakati sana wa kuchoma matairi hapo.
Sana.
Unakuja kuchoma matairi pale, unaanza kurusha mawe na nini na nini. Na tumezungumza na wakuu wangu wa wilaya wote.
Ndio mkuu.
Wamejiandaa, wako full machine order. Nyewe huwa mnasema full machine order. Nataka ile jambo nikasema nitakwenda kulisemea kwa vijana kule. Mwambie wenzenu kabisa, bwana hii habari tuwape. Kwani wewe na hizo baruti hizo huwa hatutaki kusikia mablanko sijui yanapigwa na nini. Kwa sababu tunashindwa kupambanua kati ya risasi imepigwa ya kweli
Au baruti.
Na hii ya fake.
na hii ya mabaruti baruti. Sasa hii hatupigi siku hizi. Kwa hiyo unaweza kusema hii si wamepiga tu yale ni baruti tu sijui nini. Hiyo sasa achana nayo. Kwa sababu kuna mtu mwingine anafanya ya kweli sasa inalia mle ndani.
Ndio.
Kwa sasa sisi tumezuia, tukisikia imelia tu tunasogea. Na mimi kama unavyonifahamu, mimi nitakuwa napita watu wanaokwenda kanisani waende, wanaokwenda msikitini waende, watulie, wasali, wamuombe Mungu, wamshukuru Mungu kwamba Mungu ametupitisha katika mwaka huu kwa amani na utulivu. Ipuli yenyewe mnafahamu tuliogelea hapa.
Sana sana
Ndio.
Maji yalijaa hapa.
sana.
Tungeweza kupoteza watu hapa. Lakini wakati huo huo kuwataka madereva wetu wao waangalifu. Tayari tumeshapata ajali, mmesikia, na watu wamepoteza maisha.
Ndio.
Mtu anaendesha, mwingine amekunywa pombe, mwingine anapiga simu, mwingine ana WhatsApp huku anaendesha. Sisi tukimaliza piga bangili sukuma ndani. Ndio dawa yake hapa, ndio lugha inaeleweka, lugha nyingine zote hataelewa. Kwa hiyo tuombe, tuwatakie kila laheri vijana na wenzenu wote, hata wale ambao hawakuweza kufika katika hafla hii.
Ndio.
Tuwatakie heri, na kwa kweli tunamshukuru Mungu. Mungu ametupitisha kwa amani na utulivu. Kwa namna ya kipekee tunamwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli pamoja na serikali yote kwa ujumla kila laheri. Tunamwombea awe na afya njema ili azidi kutuongoza na yale maono ambayo ameyabeba azidi kukua, na sisi wabebaji wa haya maono sasa tuweze kujumuika naye kwa ajili ya kutakiana heri ya mwaka mpya.
Amina.